Tanzania yetu, amani kwanza. Shalom. Amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Mheshimiwa kaka yetu mpendwa, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda, ukimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho haya ya Maridhiano Day mwaka huu 2024 mkoani Mbeya. Mheshimiwa Comrade Juma Zubeir Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mwana maridhiano kweli kweli. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baba Askofu Israel Gabriel Maasa. Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Anne Makinda, mjumbe wa kamati ya maadili katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa Shekhe Kakulukulu, Shekhe wa mkoa wa Katavi, lakini pia ukimwakilisha Mheshimiwa Mufti leo, mwenyeji wetu kabisa Askofu Oscar, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mbeya, mratibu wetu wa taifa na muhazini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Dada Fatma Kikidis, mratibu wetu wa pili Daktari Tumbo Tele ambaye uko hapa, Mheshimiwa Mchungaji George Fupe, mkurugenzi wa idara ya dini katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia namuona kule mke wangu, nisipomtaja hapalaliki, binti Mufti wa Tanzania Husna Abubakar Zuberi, asante sana kwa kuhudhuria. Waheshimiwa Mstahiki Meya kiwakilishwa Sheikh Musa Abdallah, kaimu Sheikh wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama mliopo hapa, kamati kuu kwa ujumla wenu, kamati ya maadili, wenye viti wa mikoa, makamu wenye viti wa mikoa, makatibu wetu wa mikoa, manaibu katibu, lakini pia pamoja na wenye viti wa wilaya, makamu wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya na viongozi wote wa JMAT kutoka nchi nzima ambao mliohudhuria hapa, asanteni sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Lakini pamoja na wanambeya kwa ujumla wenu, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba natambua na kuthamini kuhudhuria kwa kila mmoja katika hii siku ya maridhiano ya jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima aliyotupa kwa kukutuma wewe kuja kumwakilisha katika Maridhiano Day ya mwaka huu 2024. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamshukuru sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa ni mdau mkubwa wa jumuiya yetu kwa kuiunga mkono na kuisupport katika kila hali, pamoja na Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko kwa namna ambavyo wanathamini shughuli na kazi za jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee pia niwapongeze sana Wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania toka mikoa yote ambapo mmeweza kuhudhuria kwa kujitolea kwenu kutoka katika mikoa mbalimbali. Kuna ambao wameingia asubuhi hii, kuna ambao wameingia jana usiku mwingi, lakini ni kwa ajili ya jumuiya yetu. Nawapongeza sana na nawapa pole ya machovu ya safari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee pia tumshukuru sana Comrade Homera. Huyu kijana, Baba Askofu Maasa huwa anasema mashallah. Kijana Homera RC wa mkoa wa Mbeya anatosha sana. Na msipompa ushirikiano tutafanya dua, tutamleta Dar es Salaam. Maana tumeanza kufanya wivu kwamba mna RC wa viwango ambaye anatosha sana, na wengi wamekwisha elezea sifa zake. Na sisi Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee nasi leo tutampa tuzo maalum ikiwa ni heshima kutoka katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe salamu za mlezi wetu Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye ilikuwa aje hapa, lakini jana akanipigia simu. Juzi alikuwa amerudi toka Zanzibar kwenye msiba mkubwa wa kitaifa wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, lakini aliporudi daktari wake akamshauri apumzike. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda anawasalimu sana wanajumuiya na anasema yuko pamoja nasi. Lakini pia nitoe salamu za wadhamini wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambao wameshindwa kufika hapa wote kutokana na kubanwa na shughuli nyingi mbalimbali. Mheshimiwa Azim Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Dr. Lazaro Mambosasa kamishna ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Dr. Philemon Monaban ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Alhaji Masudi Nduvini ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Mohamed Bahashwan almaarufu Big Bon ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Jaji mstaafu Francis Mutungi ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Shabir Muhammad Taki Hasham ambaye ni mjumbe wa baraza la wadhamini, pamoja na mchungaji Elias Silayo ambaye yuko safarini kwa ajili ya matibabu. Lakini pia niwape salamu pia za Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwana maridhiano Dr. Tulia Ackson. Niliongea naye jana akiwa Paris, anawasalimu na yeye ni mwana Mbeya. Lau angekuwepo hapa basi tungejumuika pamoja naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Tulia pia anawasalimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika leo ni siku ambayo sisi kama wana maridhiano tuna furaha kubwa sana. Katibu mkuu wetu ameelezea maana ya maridhiano. Kwa nini maridhiano? Kwa nini tumekuwa na Maridhiano Day? Ameelezea vya kutosha. Lakini ukiangalia makusudio hasa ya jumuiya hii kama ilivyotajwa katika katiba yake, ni chombo ambacho kinaundwa na viongozi wa dini pamoja na wale wa mila kwa ajili ya kusaidiana na serikali katika malengo yake mahsus, hasa malengo ambayo ya kuwaleta Watanzania pamoja, kuhakikisha maridhiano ya kweli tunakuwa nayo kama wanadini, lakini kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali yetu kuhakikisha amani ya kweli ya Tanzania inaendelea kutamalaki.
Sisi kama viongozi wa dini tuna mafundisho ya kutosha juu ya mahusiano, tuna mafundisho ya kutosha juu ya amani. Ukimwangalia Masihi Jesus alayhi salatu wassalam alisema wazi katika Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ittabi'u salama ala aljami', ittabi'u salama ala aljami' ma'a alqadasati allati biduniha lam yara ahadu rabb. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao asiyokuwa nao. Hayo ni maneno katika Waebrania ambayo Masihi Jesus alayhi salatu wassalam anazungumzia juu ya amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na aliposema kwa bidii, hii tunasema ni ismu tafdhil. Ingetosha tu kusema tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini akasema tafuteni kwa bidii. Wakristo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa hili neno kwa bidii maana yake ni kwamba jambo hilo ulishikilie kwa mikono yako miwili. Hakikisha kwamba kila mtu unampa amani. Lakini ukiangalia pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye anawapa amani watu wote, amani ya mkono wake na mikono yake. Niliwaambia katika mkutano mmoja kwamba waasisi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni Mtume Muhammad na Yesu. Maneno yao Yesu alayhi salatu wasalam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo ambayo yametuwezesha leo kukaa hapa. Anachosema Masihi Jesus alayhi salatu wasalam, Yesu, anachosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kile kile kimoja ambacho kinatuleta katika insania, kinatuleta katika ubinadamu, kinatuleta katika udugu wetu wa asli, udugu wa kuwa baba yetu ni mmoja Adam na mama yetu ni mmoja Hawa ama Eva. Kwa hiyo ukiangalia utaona kwamba hizi juhudi tunazofanya ni juhudi ambazo zina malipo kwa Mwenyezi Mungu na tunalipwa kwa Mwenyezi Mungu. Tumejitoa, tumekuja hapa Mbeya, tumejumuika na ndugu zetu wa Mbeya. Ili jambo linampendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda amani. Allahu huwa salam wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqa. Mwenyezi Mungu anapenda amani. Tunapokaa hivi kuzungumzia amani ya watu wake, ya viumbe wake, ili jambo linampendeza Mwenyezi Mungu. Wakati wengine hivi sasa wamekaa kwenye vikao wanafikiria namna gani watatumia silaha kwenda kumwaga damu za wengine. Wanajipanga kwenda kumwaga damu za wengine, damu za wasio na hatia, damu za watu wanyonge. Lakini sisi tumekaa tunazungumzia mahusiano ambayo yanatupelekea kuhakikisha kwamba binadamu wote tunaishi kwa salama na amani. Kuna kitu kinaitwa maqasidu sharia, makusudio ya sheria, ambapo wasomi na wataalamu wamezungumzia makusudio ya sheria ila khamsatin au ila sittin, kwamba yanafika matano mpaka sita. Yani makusudio ya sheria, hizi sheria tulizonazo makusudio yake hasa ni nini? Imamu Shaukani, mmoja kati ya wanazuoni wa Kiislamu, alisema mambo matano ambayo ndiyo makusudio ya sheria. Sheria zote ambazo tunajiwekea sisi wanadamu, makusudio yake hasa mambo matano. Kwanza akasema na hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi ya mtu, yani kumhifadhi mtu. Mwanadamu ni lazima alindwe damu yake, isimwagwe bila hatia. Ndiyo makusudio ya sheria. Kusudio la pili ni hifdhul mali, kuhifadhiwa mali. Mali ni lazima ihifadhiwe, ni haramu kuharibu mali, kwa sababu mali ndiyo rasilimali ambayo itakayokufanya wewe uweze kuishi kwa namna inayofaa. Lakini kusudio la tatu ni hifdhun nasli, kuhifadhi nasaba, kizazi. Na ndio maana dini zote zikakataza zinaa, watu waoe, kwa sababu zinaa inakuja inachafua nasaba, inachafua vizazi vya watu. Amri ya sita inasemaje? Usizini. Na ndani ya Qur'ani inasemaje? Wala taqrabu zina. Vitu hivi vinaharibu, ni lazima nasli au kizazi kihifadhiwe, makusudio ya sheria. Lakini kusudio la nne ni hifdhu din. Dini ni lazima ihifadhiwe. Ni marufuku kuchezea dini au kuchezea imani ya mtu. Dini lazima ilindwe. Lakini kusudio la tano ni hifdhul aqli, kuhifadhi akili, kwamba akili ya mwanadamu ni lazima ihifadhiwe. Ndipo pale tunakataza watu kutumia vitu ambavyo vitaharibu akili zao, dawa za kulevya, bangi na kadhalika na kadhalika. Akili ni lazima ihifadhiwe na ni haramu kuharibu akili ya mtu. Lakini Imamu Razi naye akasema, akayataja mambo hayo mpaka sita. Yeye akasema ni hifdhu nufus wal uqul wal adyan wal amwal wal ansab, akaongeza wal a'raf, pia kuheshimu heshima za watu. Heshima za watu ni lazima zilindwe, na huo ndio binadamu. Kimsingi sisi tunatofautiana sana katika dini zetu, imani zetu, hata kabila, jinsia na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba tumeumbwa kutokana na Adam na tumeumbwa kutokana na Hawa. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumeumba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabail litaarafu, na tumewafanya kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Yani huu utofauti wa mataifa tulionayo, makabila tulionayo ni mpango wa Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe utakuwa ni Mnyakyusa, yule atakuwa ni Makonde. Na leo mashallah nimeona Wanyakyusa hapa. Baba Askofu Oscar alikuwa akinisifia hii kwaya yake, asema mwenyekiti, leo utaona watu wanakaa chini, wanacheza wakiwa wamekaa chini. Na kweli nimeona mambo makubwa ya Kinyakyusa ambayo sijapata kuyaona, nimepata kuwajua. Mwenyezi Mungu amewapendelea sana Wanyakyusa, maana nimeona wengine mashallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sijakamilisha na sisi tunaruhusiwa mpaka wanne. Sasa Baba Askofu tutaongea baadaye. Ndio uzuri wa makabila haya, ndio uzuri wa makabila haya tulionayo, unapata ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo kwamba ametutofautisha kuwa na makabila na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Leo asubuhi wakati napekua Biblia yangu, huwa ninasoma sana Biblia ya Kiarabu, nikakuta katika Yohana 6 mstari wa 14, qala Yesu, Yesu anasema ana huwa at-tariq wal haqq wal haya laysa ahadun ya'ti ila al-abi illa bi. Sheikh Hussein Afif, Yesu anasema ana huwa at-tariq, mimi ndiye njia, wal haqq wal haya, na haki na uzima. Laysa ahadu ya'ti ila al-abi illa bi, hakuna yote atakayefika kwa baba yangu ila kupitia kwangu.
Rasmi, haya ni maneno sahihi, na sisi hatuna shida na Masihi alayhi salatu wassalam. Tunamkubali Yesu alayhi salatu wassalam, nabii ambaye aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto ambaye amezaliwa kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Ruhul Qudus, kupitia kwa mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote duniani, Bikira Maria. Na huu wote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake ametuumba tofauti. Alimuumba Adam bila ya baba wala mama, akamuumba Eva hana mama, ana baba ambaye ni Adam, katoka kwenye ubavu wake. Akamuumba Masihi hana baba, ana mama ambaye ni Bikira Maria. Alafu akaniumba mimi na wewe tukiwa na baba na mama. Huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Sasa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tuna